Hivi watu walioko hapa wanapata 7,000.
Hiyo ni idadi kubwa.
Ni idadi kubwa kulinganisha na idadi uliyosema.
Yes, kwa kweli ni idadi mara mbili au mara tatu kabisa idadi niliyosema.
Basi mtazamaji, tuwasikilize waimbaji wa kwaya ya Nyahanga wakitubariki kwa wimbo mmoja jioni ya leo.
Mkono wako Baba, naomba uniguse, gusa macho yangu ya roho, natamani nikuone.
Ulivyomgusa yule kipofu alipokulilia kitaka kuona, ulikoroga mate na udongo ukampaka kwa macho akaona. Nami naja kwako nikikulilia, gusa macho yangu yale ya roho, natamani nikuone ulivyo Baba, maana neno lasema wewe ni roho, haya macho ya kawaida ya kuoni. Basi niguse Baba yangu nikuone, niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua.
Dunia ilivyo Baba, watu wengi hawaoni, wana mfano wa kuona, ila kiukweli hawaoni.
Bwana uliwatazama na kusema, wanayo macho lakini hawaoni, wanayo masikio lakini hawasikii. Wote wanauhitaji mguso wako. Heri yake mtu anayejitambua kuwa anahitaji mguso wa Bwana. Cha kusikitisha wengi hawajitambui, kiburi kimewaweka ganzi. Oh, sikia maskini mwenzangu, acha kiburi, mkubali Bwana akuguse uone. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua.
Mungu akija na utukufu na wa malaika na wa Mungu Baba mwenyewe. Furaha yangu ni wemo kati yao wateule. Furaha yangu ni wemo kati yao wateule. Atakuja Yesu kama alivyoahidi, wala sio mbali. Dalili tunaziona, mishale ya nuru karibu ipenye gizani. Furaha yangu ni wemo kati yao wateule. Furaha yangu ni wemo kati yao wateule. Dunia twaiona yatangaza kuja kwake, angali natangaza marejeo ya Mwokozi. Wapendwa, tujiandae, akija atuchukue. Furaha yangu ni wemo
Furaha yangu iwemo kati ya wateule.
Mbarikiwe sana waimbaji wa Voice of Prophets kwa kutubariki na wimbo huu jioni ya leo. Tumefurahi kusikia kutoka kwenu.
Namba ya kupiga simu 0739 580 901, 0739 580 901. Tunasubiria simu yako Manase.
Naambiwa kwenye line tayari kuna mtazamaji na msikilizaji. Hello, kwenye line. Kwenye line, hello. Nahisi kama mambo hayajakaa sawa sawa.
Lakini pia kuna namba ya kutuma jumbe fupi kwa kutumia mtandao wa WhatsApp 0716 073 163, 0716 073 163. Tunasubiri simu yako, tunasubiri message zako, tunasubiri video fupi za sekunde 30, lakini pia tunasubiri picha zenye ubora mzuri zaidi ili uweze kutueleza ni nini kinachoendelea katika kituo ulichopo kuhusu mahubiri haya ya Mungu Kwanza kutoka hapa Chato mkoani Geita.
Rebecca, wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini tunahitaji picha kutoka kwa mtazamaji na msikilizaji, au kwa nini tunahitaji video hizo fupi kwa msikilizaji na mtazamaji wetu.
Well, hayo video pamoja na picha zinahitajika kwa ajili ya niseme kama ripoti kutoka kwenye vituo mbalimbali, watu wangapi wamehudhuria, kama kuna wageni, mazingira ya sehemu waliopo yakoje, wageni wa majirani walioko karibu nao. Vyote hivyo vinakuwa na ladha fulani nzuri ya kuchangia katika kufahamu kinachoendelea kwenye vituo mbalimbali katika mikutano hii ya Mungu Kwanza.
Basi taarifa zako ni muhimu kutujulisha namna ambavyo unaendelea kubarikiwa, lakini taarifa zako za kituo ulichopo, na hasa leo kulikuwa na ubatizo katika sehemu mbalimbali. Tunatamani kusikia kutoka kwako juu ya watu waliobatizwa, hasa wale ambao wamebatizwa siku ya leo kutokana na mikutano hii ya Mungu Kwanza inayorushwa mubashara kutokea hapa Chato mkoani Geita.
Naongea na Ibrahim Rubango kutoka kituo cha Bunda Lakana.
Habari za Bunda, Abraham?
Habari za Bunda Lakana ni nzuri kabisa, tunaendelea kuwafuatilia kwa ukaribu na tunafurahishwa sana na kipindi cha sasa cha uimbaji.
Naam, katika uimbaji ambao umefuatilia katika siku ya leo, ni ujumbe gani unaoweza kutupatia sisi tulioko hapa, hasa katika kituo kikuu hapa Chato, lakini pia kutoka kwa mtazamaji na msikilizaji wetu?
Katika kituo chetu cha hapa Lakana tumebarikiwa na waimbaji wengi, tumebarikiwa na waimbaji kutoka Tarime Central, lakini pia tumebarikiwa na hao waimbaji ambao wanamaliza kuimba kwa sasa Kasulu. Tumebarikiwa kwa kweli, Mungu anazidi kutubariki katika kundi hili la kanisa la Mgeta kutoka mtaa wa Itwijo Bunda.
Hapo Bunda Mgeta, pengine mna vituo vingapi ambavyo vinarusha matangazo haya mubashara? Naona bahati mbaya mawasiliano yamekatika, lakini tunafurahi kusikia kutoka Bunda watu wa Tarime umesikia wakiitikia amina, lakini pia watu wa Kasulu wamesikia ujumbe huo na watu wote walioko hapa wamesikia ujumbe.
Ametoweka kwenye line. Hello.
Hello, habari?
Salama, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Kwanza kutoka Njombe hapa.
Karibu.
Naitwa Andrew kutoka Njombe.
Karibu, tuambie mikutano hii ya Mungu Kwanza imekubariki vipi, na siku ya leo wakati unafuatilia ni kitu gani kimekubariki zaidi?
Kwa kweli tunabarikiwa sana na tunawapata vizuri sana na tunamshukuru Mungu kwa mahubiri kwa ujumla. Lakini hata hivyo tunashukuru kwa mpangilio wa kwaya jinsi ya uimbaji.
Amina. Na unaweza kutuambia katika mtaa wako kuna vituo vingapi vya mahubiri haya ya Mungu Kwanza?
Sisi hapa tuna kituo kimoja, kituo kikubwa kina wanafunzi wapatao 360 hivi, na wanawasikiliza vizuri sana.
Asante sana. Endelea kutufuatilia, endelea kutupatia taarifa zaidi.
Lakini pia nafurahi sana. Halo,
Karibu, tunakusikia.
nashukuru sana, nimefurahishwa na wimbo ulioimbwa na kwaya ambayo inatoka Kahama. Umegusa moyo wangu vizuri sana, mbarikiwe.
Amina, ubarikiwe na wewe.
Amina.
Asante sana. Napenda Manase, kuna swali napenda kuwauliza wanachato,
Uliza.
lakini kabla sijauliza kuna simu tayari. Msikilizaji, hello? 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 Karibu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa
Karibu sana. Tafadhali ukiwa unaongea punguza sauti ya redio ama runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri. Unaweza ukatuambia hapo ulipo mmebarikiwa kiasi gani siku hii ya leo na mahubiri haya yanayoendelea ya Mungu Kwanza?
Nimebarikiwa na kipindi cha uimbaji.
Ndio?
Halo.
Nakusikia.
Nimebarikiwa na kipindi cha uimbaji hasa ya Tarime, imenibariki sana kuimba kile.
Asante sana, asante kwa kubarikiwa. Waweza kutuambia hapo ulipo katika mtaa huo kuna vituo vingapi vya mahubiri haya ya Mungu Kwanza?
Hapa nilipo kwa kanisa la Mbagala kuna vituo vitatu, japo mimi nina kituo changu mimi nyumbani mwenyewe Frank Ijingo hapa nyumbani, ninabarikiwa kupitia kituo changu.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante.
Asante sana. Basi tunashukuru kwa kupata mrejesho kutoka kwako. Kuna mtu mwingine anaitwa Lawena Nsonda, anajulikana sana kama baba mzazi kutoka Makongolosi Chunya. Anasema yeye kafungua vituo vitano katika sehemu mbalimbali.
Mtu mmoja, vituo vitano.
Mtu mmoja kwenye line kuna mtazamaji na msikilizaji. Hello? Hello kwenye line.
Halo.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Unaweza kupunguza sauti ya runinga yako au redio yako? Tafadhali punguza sauti ya redio yako au runinga yako.
Manase huyo ametoweka.
Bahati mbaya mawasiliano yamekuwa sio.
Kuna swali nilitaka kuwauliza wanachato tukasitisha kwanza. Wangapi wanafahamu kuhusiana na gazeti la Sauti Kuu? Wangapi wanafahamu kuhusiana na gazeti la Sauti Kuu?
Haya, naelekea watu hawafahamu.
Uncle B.
Uncle B,
Uncle B, naomba uje utupe taarifa hiyo.
Nikuruhusu. Umeniambia nipunguze sauti ya runinga yangu, nimekuja mwenyewe hapa. Hamkusikia nikipiga simu? Hamkusikia? Sauti yangu sio kuu. Ha? He? Watoto, wanafunzi, wazazi, ha? Nini tena hii? Mbona uvamizi? Ha? Jamani. Sogeni mbele, msinisogelee huku. Unaona kama kuna fujo. Sogea mbele. Sogea mbele kule. Sogea mbele kule. Mtaniumiza huku. Sogea mbele. Sogeni mbele, mbona mnarudi nyuma? Kuna nini? Ha? Ni hatari. Hata ninyi mnashangaa. Mimi nilikuwa nasema napunguza sauti niongeze, alafu nashangaa watu.
ni kitu gani hiki?
Nini? Kuna nini? Ha?
Unajua hapa ninashuhudia jambo moja, tukio moja la muhimu sana.
Na ndio sababu nimelikimbilia hiyo gazeti kwa nguvu zote.
Tukio muhimu sana.
TMI ya wavuta mamilioni kwa Yesu Afrika Mashariki. Akizindua jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF lenye makao yake makuu mji wa Kahama mkoa wa Shinyanga. Yaani siku hiyo na mimi nilikuwa pale. Ndio sababu nimelikimbilia hiyo gazeti. Yaani akizindua hili jimbo huyu kiongozi wetu wa kanisa, mimi nilikuwa pale. Kiongozi huyu alipokuwa akinena nilikuwa pale, kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Afrika Mashariki na Kati ECD Dr.
Basi basi basi. Mzee Soda ulikuwa pale. Ile siku ilikuwa pale. Habari yako iko pale. Hey, Nyahanga mnaona? Nimeona. Hawa wamevaa uniform. Si hawa ni wale wanafunzi wa Wema English Medium Primary School kule Kahama. Mmekuja hapa mna nini mkononi?
Mimi nimefurahia hadithi za babu. Pia nami nimefurahia hadithi za babu.
Nami nimefurahia hadithi za babu.
Watoto nao wana nafasi kwenye gazeti hili. Hili gazeti la maana, hadithi za babu. Kuna nini hapa kinaendelea?
Nimeshangaa sana kukuta habari za michezo mwarobaini. Ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya Emau iliyoko Chato Geita. Na mimi nipo hapa, nilikuwepo hiyo siku. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi, tulikuwa katika mazoezi. Mnasemaje?
Kumbe na uko kwenye gazeti hili. Na wazazi wanasikia, na wanafunzi wako wanasikia, wenzako. Hey, mchezo wa mwarobaini. Hata mama yupo.
Nimefurahi kuona gazeti hili la haki za ndoa. Katika gazeti hili kuna sehemu moja inasema haki za kutunzana katika ndoa.
Inatosha, watatafuta ili waelewe. Manase Rusaka, upo hapo?
Nakusikia.
Tafadhali. Hebu niambie mwalimu, kuna nini hapo?
Hatari sana, hatari. Kuna chemsha bongo hapa na napenda sana gazeti la Sauti Kuu, kwa kweli limekuja na mtizamo tofauti. Maana tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia ya uwezo wa kuconcentrate, kufikiria Watanzania wengi na wanadamu duniani inashuka. Lakini Sauti Kuu amekuja na mwarobaini wa chemsha bongo. Kuna chemsha bongo hapa. Unajua ukifikiria chemsha bongo inakufanya akili yako iwe vizuri kwa ajili ya kuchukua mambo. Sauti Kuu inanifurahisha sana. Napenda kuchukua gazeti la mfano wameuliza hapa mwaka ambao Nelson Mandela alifariki.
Mwalimu, inatosha. Mbona Manase Rusaka hujashika? Mbona Rebeka hujashika? Au gazeti za wenyewe?
We, mimi nimeshika gazeti ya Nkobia hapa.
Unashika. Na wewe unataka gazeti hili?
Nimeshika kabisa.
Nyosha mkono kama unataka gazeti hili. Bakiza mkono juu ufikishiwe gazeti, ukishusha umekosa. Unataka gazeti hili? Nimeona. Nyanyua mkono tu. Kwenye gazeti hili kuna habari gani? Habari za kimataifa, habari za michezo. Niambie kuna nini tena?
Kuna masuala ya saikolojia, kuna masuala ya saikolojia, kuna masuala ya mahusiano,
Aliyeshusha usimpe. Saikolojia, mahusiano.
masuala ya afya.
Rusaka, kuna nini kingine?
Napenda kibonzo.
Kibonzo. Huku nyuma kuna kibonzo. Walionyanyua mikono watapewa magazeti haya bure. Hivi ni bure. Baada ya Sabato waende wapi Rusaka hawa? Nyanyua mkono sasa, wanaandika majina. Usishushe.
Watu wakisikia bure Uncle B wananyanyua wote, lakini sasa umesema baada ya Sabato.
Ulishasikia hata injili inasafirishwa kwa gharama.
Gharama.
Hata injili inasafirishwa kwa gharama. Manase Rusaka utapata wapi?
Gazeti la Sauti Kuu, Mbiu ya Matumaini, baada ya masaa ya Sabato litapatikana katika viwanja hivi. Wangapi wangependa na wanatamani kulipata jioni ya leo?
Hiyo mikono hiyo.
Alafu ni bei rahisi sana.
Sasa tuishie hapo, wasije tukaendelea zaidi.
Bahati mbaya
Jamani, naam. Bahati.
mbaya mbaya, nimeona wamenyosha mikono watu wengi, lakini magazeti yako machache.
Bahati.
Hiyo inaitwa
Sasa ni hivi, mtapata magazeti. Wewe baada ya Sabato pata nakala yako hapa. Gazeti hili linaandaliwa na kuchapishwa na
TAMC, Tanzania Adventist Media Channels, ambayo inahusisha gazeti la Sauti Kuu,
Hope Channel Tanzania
Morning Star Radio
na Rock FM.
VOP.
Wale wanaofuatilia matangazo ya kupitia redio na kupitia runinga, magazeti haya yapo mkoani kwako. Nenda kwa wakala anayesambaza, jipatie nakala. Sasa ninyi mnaruhusiwa kuondoka na gazeti. Mnaondoka na gazeti pale mlangoni, tutapatana baadaye. Na mimi nachukua matatu.
Asante sana mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kuarifu tu kwamba katika meza ya magazeti nchi nzima gazeti la Sauti Kuu linapatikana, na tunatamani kama jioni ya leo utapata nafasi ya kupata gazeti la Sauti Kuu, basi upige picha, utatutumia picha ukiwa na gazeti letu la Sauti Kuu.
Sasa ni wakati wa kusikiliza hubiri kwa njia ya nyimbo kwa mara nyingine tena. Amani Kwaya ndio wanapanda jukwani hivi sasa, na Manase, baada ya Amani Kwaya ni kwaya gani itafuata?
Baada ya kwaya ya Amani, basi Kibondo Central Choir nao watapanda jukwani kutubariki na wimbo mmoja.
Karibuni.
Kwa mbali twaona bandari, bandari ya mji Yerusalemu, nuru yake njema yaangaza kote, kitambo tufike tupumzike. Kwa mbali twaona bandari, bandari ya mji Yerusalemu, nuru yake njema yaangaza kote, kitambo tufike tupumzike. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu. Meli ya Sabato imesonga licha ya dhoruba baharini, nahodha ni Yesu, sina wasiwasi, kitambo tufike tuburudike. Meli ya Sabato imesonga licha ya dhoruba baharini, nahodha ni Yesu, sina wasiwasi, kitambo tufike tuburudike. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu. Safari ndefu ya tatiza, shida na mauti yanatumeza. Tusichoke ndugu, tumekaribia bandari salama, tufurahi. Safari ndefu ya tatiza, shida na mauti yanatumeza. Tusichoke ndugu, tumekaribia bandari salama, tufurahi. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu.
Nikawaone Musa na Eliya na wazee wale wa imani,
Natamani kufika, mimi nimwone Yesu.
nikafutwe machozi
Kufika, mimi nimwone Yesu.
Mimi nitavikwa mavazi meupe na taji nzuri zikimetameta sana mbinguni mimi,
Natamani kufika, mimi nimwone Yesu.
nikizunguka lile jiji zuri lililopambwa naye Bwana Yesu. Natamani, natamani sana
Natamani kufika, mimi nimwone Yesu.
nikayale matunda ya uzima na vinono vilivyoandaliwa kule kule mbinguni juu.
Natamani kufika, mimi nimwone Yesu.
Kaza mwendo rafiki yangu, siku hiyo nawe uwepo pale.
Natamani kufika, mimi nimwone Yesu. Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu.
Ninatamani, ninatamani, o Bwana wangu Yesu, mimi ninatamani ng'amboni pale, oh, ninatamani sana, nina hamu Bwana wangu, ninatamani Yerusalemu.
Natamani kufika, natamani kufika, natamani kufika ng'amboni Yerusalemu.
Asante sana kwaya ya Kibondo Central. Mungu kwanza.
Basi tunawashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya jioni ya leo katika kipindi cha uimbaji. Muda wetu unakwenda kwa kasi sana, na mimi binafsi ningetamani kuendelea kukaa hapa hapa nisikilize muziki jamii ya watu wa Mungu.
Lakini kwa sababu muda wetu haututoshi, niseme hivyo, umefikia ukingoni. Kwa sasa tunakaribisha kwaya ya Kanyamahela. Na baada ya kwaya hiyo watafata Tarime Central, na hao ndio watakuwa wakitufungia sehemu hii ya uimbaji kwa siku ya leo.
Mungu akubariki sana, lakini kumbuka tutaendelea kubarikiwa na matangazo haya mpaka pale majira ya saa 2 kamili tutakapokuwa tunahitimisha mikutano yetu ya Mungu Kwanza kutokea hapa Chato.
Tuendelee kubarikiwa.
Nipate kuketi na wewe katika kiti cha enzi na kukimbilia unihifadhi Bwana, sina wema ila utokao kwako.
Mafanikio yote niliyo nayo yatoka kwako, elimu pia niliyo nayo yatoka kwako, mali nilizo nazo Bwana umenipa. Sasa kwa nini najiona mimi? Wakati mwingine nashindwa kufanya kazi yako, najiona mimi, najiona mimi. Nikiambiwa kufanya kazi yako, e Bwana, najiona mimi, nasahau wewe ulinibariki. Wakati mwingine nashindwa kufanya kazi yako, najiona mimi, najiona mimi. Nikiambiwa kufanya kazi yako, e Bwana, najiona mimi, nasahau wewe ulinibariki. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Bwana, sasa naja kwako, unitumie kwa kazi yako, najitoa, nitatumika. Cheo nilicho nacho si kitu kwako, unifinyange niwe kiumbe kipya. Ondoa kiburi, majivuno vitoke kwangu, najishusha kwako, najishusha kwako. Nitengeneze kwa ajili ya kazi yako, e Bwana, nanyenyekea kwako, nikiomba kuwa mpya. Ondoa kiburi, majivuno vitoke kwangu, najishusha kwako, najishusha kwako. Nitengeneze kwa ajili ya kazi yako, e Bwana, nanyenyekea kwako, nikiomba kuwa mpya. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao.
Nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Naanguka miguuni pako,
Nisiyestahili mimi,
nahitaji unifinyange upya,
nibadilishe sasa,
nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Naanguka miguuni pako,
nisiyestahili mimi,
nahitaji unifinyange upya,
nibadilishe sasa.
nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao.
Mbarikiwe sana kwa kutubariki na wimbo huo mzuri katika jioni ya leo. Mtazamaji na msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, tunakukaribisha katika matangazo haya mubashara kutokea hapa Chato. Nimepokea ujumbe unasema waliobatizwa leo Majengo SDA Church kule Moshi ni watu 16. Ujumbe huu umetokea kwa Profesa Nyagori ambaye ametutumia ujumbe huu. Na sasa mtazamaji pamoja na msikilizaji, tutaungana kutoka studio ndogo zilizoko hapa Chato kuangalia kile kilichofanyika katika ubatizo mkubwa uliofanyika katika Ziwa Victoria, jirani kabisa na hapa mikutano inapofanyika. Tafadhali ungana pamoja nasi kutoka studio ndogo za Chato.
Sehemu ya wilaya ya Chato mkoani Geita, ambapo hapa tunakwenda kushuhudia ubatizo wa maji mengi wa takribani roho 200 ambazo zimeokolewa kupitia mikutano ya Mungu Kwanza inayofanyika katika kanisa la Adventista wa Sabato Misheni hapa Chato. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo basi shughuli za ubatizo katika moja ya mwalo wa Ziwa Victoria zinapoanza. Na kama unavyoona, haya ni miongoni mwa magari ambayo yamebeba wabatizwa ambao leo tutaweza kushuhudia wakizaliwa mara ya pili kupitia ubatizo wa maji mengi. Huu ni mwalo wa Ziwa Victoria ambapo shughuli mbalimbali zinafanyika ikiwemo uchotaji maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini hapa ndipo ambapo shughuli ya ubatizo inapokwenda kufanyika siku ya leo. Na hapa tukaweze kufahamu kutoka kwa moja ya viongozi ambao walikuwa wanasimamia zoezi hili na wanaendelea kulisimamia katika shughuli hii ambayo imetokana na mikutano ya Mungu Kwanza.
Naitwa Mchungaji Meshaki Mahende, mkurugenzi wa huduma binafsi Jimbo la Kaskazini mwa Tanzania, Northern Tanzania Union Conference. Tumekuwa hapa kwa majuma mawili hivi na tumeuona mkuu wa Mungu kwa ajili ya kazi kubwa tuliyoifanya. Tulikuwa na juma la Afya Live lililokuwa likirushwa kupitia vyombo vya habari, na baada ya hapo tukawa tumeingia katika zoezi la mahubiri yaliyoanza tarehe 22 mwezi huu wa pili mwaka 2020, na zoezi linaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, na leo tuna watu zaidi ya 200 ambao wanakwenda kubatizwa, ishara ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi, na mambo mengi makubwa mazuri. Watu wamefurahia mikutano, tumesogeza huduma karibu na watu. Bwana asifiwe.
Mtazamaji, hao ni baadhi ya wabatizwa ambao wanaelekea katika tendo lile ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu. Yamkini unaweza ukajiuliza kwa nini hii ni ishara ya kuzaliwa kwa mara ya pili, ambapo Yesu Kristo naye alifanya hivi katika mto wa Yordan akibatizwa na Yohana Mbatizaji, ambapo hapa ndipo linafanyika tena katika moja ya mwalo unaopatikana katika Ziwa Victoria. Katika zoezi la ubatizo huu tulipata fursa ya kuzungumza na viongozi mbalimbali, ambapo miongoni mwa viongozi tuliozungumza nao ni pamoja na Kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, ambaye pia anazungumzia kuhusiana na nguvu ya mkutano huu, lakini vile ambavyo Bwana ameweza kujipatia watu wake kupitia mikutano hii.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ubatizo huu mkubwa hapa Chato, ubatizo ambao ndio ubatizo wetu wa kwanza tangu mahubiri haya yanayorushwa kuanza hapa Chato. Zaidi ya watu 200 wamemkubali Yesu Kristo na kubatizwa. Nyuma yangu utawaona wakiendelea kutoka kwenye maji baada ya kubatizwa ndani ya ziwa hili la Victoria. Na tunaamini ya kwamba katika vituo vyetu mbalimbali katika nchi nzima watu wengi watakuwa wamebatizwa, na Sabato ijayo ama siku ya Jumamosi ijayo tarehe 7 Machi itakuwa ndio kilele cha mikutano hii. Imani yetu ni kwamba watu wengi zaidi kuliko hawa waliobatizwa leo watabatizwa kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tunaombea kwenye vituo vyetu, Mungu azidi kujipatia wengi watakaoamini na kubatizwa, lakini tunaombea kituo chetu hiki cha Chato, watu wengi waendelee kukata shauri kumpokea Yesu Kristo. Ya vyombo vya habari vimekuwa vinafanya kazi ya pekee kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo hatutahubiri tu sasa kwa kutumia Biblia na kuwahubiri wale walio karibu, lakini tunatumia teknolojia ya kisasa, vyombo vya habari, ili mahubiri yanapohubiriwa kwa mfano hapa Chato, lakini yaweze kuonekana ama kusikika katika nchi nzima ya Tanzania na hata nje ya mipaka yetu. Kwa mfano haya mahubiri ya hapa Chato, tumesikia Zambia wanayapata, tumesikia Kenya, Kongo, Rwanda, Burundi, hata Marekani wanayapata, na hivyo tuna mategemeo ya watu kukata shauri katika sehemu hizo pia, na tunamshukuru Mungu. Ni mara ya kwanza kuhubiri nje ya miji mikubwa ya kimkoa, kwa maana ya kuhubiri hapa Chato, lakini tayari imeleta matumaini kwamba hata kwenye miji midogo pia Mungu bado anaweza akapokelewa na kazi yake ikasonga mbele.
Mtazamaji, Kattenberg ni mchungaji kutoka nchini Marekani, ambapo ameweza kufika hapa na kuhakikisha kwamba tunaungana na ndiye mnenaji mkuu wa mikutano ya Mungu Kwanza inayofanyika hapa Chato. Na sasa tukasikie kutoka kwake.
Chato Ishirini Ishirini. Mungu Kwanza. We are here in Tanzania, in Chato. God is abundantly blessed.
Tuko hapa Tanzania Chato, ambapo Mungu ametubariki vya kutosha.
I'm so excited to be here with Dr.
Napata kusisimka kuwepo na kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Daktari Lekundayo.
Godwin Lekundayo, president of the North Tanzania Union, and over 200 people are being baptized in this, our first baptism.
Watu wengi wanabatizwa, ambapo pia tumeungana na Hope Channel Tanzania na tupo hapa kwa ajili ya nguvu za Mungu.
Breath of Life is happy to join with the North Tanzania Union and Hope Channel Tanzania as we are here witnessing the power of God.
Ukiangalia nyuma kule unaweza ona mtu mmoja mmoja ameamua kubatizwa.
Right behind me, you can see the over 200 individuals who've given their lives to the Lord and are being baptized.
Tunalo juma moja tu mbeleni. Leo wamebatizwa watu 200, lakini tunategemea watu wengi kubatizwa katika mipaka ya jimbo la Kaskazini na maeneo mbalimbali ya nchi.
But God has promised even greater things. We have one more week to go. And in this final week, we're expecting even more baptisms. But baptisms aren't just across this country.
Hapa tutapata fursa nzuri ya kuweza kuzungumza na watu ambao wamepata fursa ya kuzaliwa kwa mara ya pili siku ya leo kupitia mikutano ya Mungu Kwanza ambayo imedumu kwa takriban majuma mawili sasa, ambapo tutaweza kukumbuka juma la kwanza ilitanguliwa na uinjilisti kwa njia ya afya.
Kwa majina naitwa Isaya Stefano Warwa. Nimebatizwa kwa ajili ya kumwaibisha Ibilisi. Maana ukikaa kwa Ibilisi umepata kifungo kikubwa sana. Mimi nilikuwa na kifungo kikubwa sana. Sasa nimeona nilikuwa kipofu, na watu wengine na washauri wabatizwe, wamkiri Yesu, wasikae dhambini. Yesu anakaribia kuja, watakutilizwa kwenye maovu. Faida ya kubatizwa ni kuwa huru kwa Yesu. Hufungu chochote. Yesu anatawala ndani ya mwili wako, anatawala vitu vyote, na anatawala kila kitu, na anakuongoza kuondoka kwenye vifungo vya shetani. Unapobatizwa unaondoka kwenye vifungo vya shetani. Wale ambao hawajabatizwa leo wajitoe wabatizwe, wajitoe wabatizwe, tena wabatizwe kwa moyo mmoja. Maana mimi nimejitoa mara tatu kubatizwa.
Kwa jina naitwa Raiford. Nashukuru sana kubatizwa kwa leo. Nilikuwa napenda sana kubatizwa, ndio hivyo. Na ambao hawajabatizwa na waombe ni na wenyewe wafanye mchakato na waje wabatizwe.
Mimi kwa jina naitwa Sara Daniel, ni mkazi wa hapa Chato. Nimefurahia sana kwa ubatizo. Umeona.
Nawakaribisha na watu wote waje wabatizwe, wamkiri Yesu Bwana Mwokozi wetu. Umeona, wamdada wengi na washauri waje. Walio wengi tunaogopa kwamba mtu labda ukibatizwa utakuwa umeshajifunga kwenye mambo mengi, lakini hapana. Umeona, kuna wengine tena wanaogopa kuja kubatizwa labda kwa ajili ya labda kwamba mimi nywele zangu na nywele ndefu zitakatika nikibatizwa. Hapana, unaweza ukabatizwa, ukimaliza kubatizwa utaenda nywele zako zikae tu fresh vizuri. Sasa hivi naona niko huru kwa Yesu.
Kwa majina naitwa Rahabu Majura, nina furaha leo nimebatizwa na waalika na wenzangu bado hawajabatizwa waje wabatizwe muone Yesu Kristo katika maisha yao. Nimeona tofauti kwa sababu sasa nimemrudia Bwana, nina furaha. Kwa hiyo nawaambia na wenzangu waje tu wabatizwe.
Kwa jina naitwa Happiness Mtware kutoka Mulumba. Leo nimeingia katika maisha mapya kumuona Yesu Kristo. Nawakaribisha na wengine ambao hamjumjua Yesu watamani kubatizwa kama mimi leo nilivyoingia katika upya wa Kristo. Faida ya kubatizwa kupitia katika Waadventista wa Sabato ni pale nilipokuwa nikitenda maovu, moyo wangu ulikuwa yani ujisikii vibaya, lakini kwa leo nimeingia kiumbe kipya, nimekuwa kiumbe kipya. Mungu aendelee kunisaidia niendelee kufanya kazi ya Mungu.
Kwa majina anaitwa Gloria Amos Meshak. Napenda kusema asante. Namshukuru kwanza Mungu kwa kuniongoza na kunitangulia hii siku ya leo. Hiki kitu nilikisubiri sana na nilitamani sana kubatizwa. Namshukuru sana Mungu kwa kuniongoza, amenitangulia, nimebatizwa vema na hivi sasa nimemaliza vema. Na washauri watu wengine wakaweze kumrudia Mungu, na wenyewe tu wabatizwe, waje wakamrudia Mungu wabatizwe vema kama mimi nilivyobatizwa siku ya leo. Nashukuru sana. Niseme hivi sasa nina furaha sana. Yaani nina furaha sana. Yaani mpaka nina furaha kwa ufupi.
Kwa jina naitwa Agneta Binamungu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunisimamia kwa zoezi hili la ubatizo. Ninawaombea na wengine waachane na mambo ya dunia waweze kumfata Kristo. Maisha ya zamani sio mazuri kwa sababu gani? Unakuwa unatangatanga tu juu unaenda wapi, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nimebatizwa namfuata Yesu Kristo na achana na mambo yote ya dunia ya ulimwengu ambaye yamfai Yesu.
Mtazamaji, hivi ndivyo imekuwa katika Ziwa Victoria, ambapo haya ni matunda ya mkutano wa Mungu Kwanza, mkutano unaofanyika katika kanisa la Adventista wa Sabato Chato Mission, ambapo takriban watu 200 wamebatizwa siku ya leo. Mbingu zina furaha kwa yule mmoja tu anapogeuka na kumfuata Yesu. Na hiki ni kielelezo cha Yesu Kristo alichokifanya pale katika mto wa Yordani. Asante sana mpiga picha wangu Carlos Ngonyani, lakini na wengine wote wameshiriki katika zoezi hili la ubatizo ambalo limeweza kufanyika hapa katika sehemu ya Ziwa Victoria. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania, endelea kusikiliza Morning Star Radio na Rock.